Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuambie kwanza umejisikiaje na matarajio yako ni nini kuelekea kukitumia hicho cheti ambacho umehitimu sasa hivi?
Amen. Asante sana. Namshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake na mtumishi kupitia neema ya kinabii hapa kwenye nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Najivunia kuzaliwa Mtanzania na namshukuru rais wangu, nashukuru mawaziri, wabunge, wakuu wa serikali, vyombo vya habari, Wakristo wote duniani. Ninajivunia leo kwa kuhitimu shahada yangu katika elimu ya dini ili niweze kumtumikia Mungu vizuri, kwa sababu nimekuja kugundua ya kwamba watumishi wa Mungu wengi hawazingatii kitu kinaitwa elimu. Kwa hiyo nikaamua nije shule nisome ili niweze kumtumikia Mungu kwa ufanisi zaidi, na matarajio yangu ni kuendelea kuongeza elimu ya kichungaji ili niweze kumtumikia Mungu katika njia nzuri. Na ninakuasa wewe ambaye ni Mtanzania, hasa zaidi tunapoelekea katika sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, hebu Mungu akusaidie uweze kuishi kufuatana na sheria na katiba na taratibu za nchi.
Nitachangia.
Zaidi sana mpe Yesu maisha yako na uwe karibu na Mungu. Na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, bado unayo nafasi ya kuweza kwenda shule na kuweza kumtumikia Mungu ili uweze kuinua zaidi utumishi wako, na Mungu akubariki.
Tunataka tufahamu kidogo changamoto ambazo umekutana nazo wakati ukiwa unasoma, ambazo unaweza ukashare pia na wanaokutazama muda huu.
Changamoto ambazo nilikutana nazo ni zaidi sana ni kwa sababu nimekuwa nikitumia muda, nakuwa na muda wa kukua kanisani na at the same time natakiwa niwe shuleni na at the same time natakiwa nishughulike na familia yangu, kwa maana ya kwamba mume wangu na majukumu mengine. Kwa hiyo huo namna ya kujigawa ndio ilikuwa inaniwia changamoto.
Na tunataka tufahamu nani ambaye role model wako, yani alikuwa anakuinspire ulivyoona yeye kasoma, ni mchungaji, anafanya vitu vingi wakati mmoja, basi na wewe ukahamasika pia kwenda kusoma.
Wa kwanza kabisa ni mume wangu, ni mtume, anauelewa sana katika mambo ya Mungu, lakini pia amekwenda shule. Na mwingine ni Profesa Mwakilema ambaye niweza kusema ni mentor wangu na ni mwalimu ambaye amenifundisha. Nilipenda maisha yake, ni nabii wa Bwana, lakini akaona kuwa nabii haitoshi, ni lazima awe na elimu, na ameendelea katika elimu ya juu sana. Kwa kweli huyo amekuwa role model wangu.
Tumesikia mara kadhaa jina lako linatajwa, yani kuwa ni mwanafunzi bora kati ya wanafunzi wengi. Unahisi wewe una kitu gani cha pekee? Kuna watu wengine hawajawahi kukutana na wewe, kwa mara ya kwanza wanakutazama kupitia interview. Waambie chochote, wewe una kitu gani cha pekee kama nabii?
Mimi kama nabii, cha kwanza cha pekee ambacho ninacho ni nidhamu, kuheshimu, kuthamini watu wa rika zote, aina zote na kunyenyekea. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, una karama na vipawa viko ndani yako, Mungu anakutaka wewe ushuke chini na kunyenyekea zaidi, na uwe ni mtu ambaye unatembea katika roho na kuthamini watu wote wa rika zote, wa elimu, wa dini zote, na ndio kile mimi nafanya.
Kitu gani sasa sisi hatukifahamu kutoka kwako? Au anayekutazama sasa hivi basi akifahamu kutoka kwako?
Nabii Olivia ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na Mungu kupitia neema ya kinabii, nafungua watu kwa jina la Yesu, kuwaponya. Wewe ambaye una shida na una mateso mbalimbali, njoo utakutana na Mungu na nina hakika maisha yako hayatakuwa kawaida.
Kama nabii, nje ya elimu kuna mambo mengi sana ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusiana labda na Rose Muhando. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Mungu aliachilia karama na vipawa, hasa uimbaji unachangia kwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya ibada zetu. Ni mtumishi wa Mungu, alitumiwa na Mungu kwa neema tofauti tofauti. Tunachotakiwa kufanya, shetani yuko kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu, na shetani yuko kwa ajili ya kuhakikisha watumishi wa Mungu hawafikii malengo yao na pale walikofikia, kwa ajili ya kurudisha utukufu kwa Mungu. Tumweke katika maombi na tuendelee kuhimiza na kuinua vipawa na karama hata katika makanisa, hata pale unapofanya kazi, kuwa tu mwaminifu. Naweza tu kusema tumweke katika maombi, tunampenda.
Nabii mara zote huona mbele. Wewe kiupande wako umeona nini kwake sasa hivi ambacho sisi tunaweza kuwa hatujakiona kwa macho ya kibinadamu?
Sijaona chochote. Yeah.
Au kwa sababu hujaongeza maombi zaidi juu yake?
Hana neno, ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mapito ni sehemu tu ya maisha na nina uhakika atavuka katika jina la Yesu.
Okay.
Tunaweza kusema Rose Muhando kwa sasa ameanguka kiimani?
Siwezi kukomenti hilo. Sio kwamba ameanguka kiimani. Mimi najua katika maisha ziko changamoto na yeye amepitia changamoto na hakika Mungu atampigania katika yote anayopitia.
Pamoja na yote na hatua uliofikia, watu watarajie nini kutoka kwako sasa hivi Nabii Olivia?
Watu watarajie kulihubiri jina la Yesu kwa namna nyingine kabisa ya tofauti, hasa kwa sababu nimepata elimu sasa, ninaweza kujua namna ya kuongea, namna ya kuongoza hao watu. Na wewe ambaye unanitazama una shida yoyote, tatizo lolote, njoo. Ninaweza sasa kukuhudumia kiroho, kimwili na kiakili pia. Na I am a counselor by professional. Kwa hiyo nina uhakika Mungu atakutana na wewe kwa kila ambacho mimi nimekipokea kupitia elimu niliyoipata hapa Zoe.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hajafahamu, anapataje huduma yako wewe? Ni kiurahisi wapi, au unaweza kuwapa labda namba ya simu au namna vipi ambavyo wanaweza kupata ili kupata huduma yako bora baada ya kupata elimu pia?
Nitafurahi sana mume wangu akija hapa na kuweza kukutajia namba ya simu na kukupa direction kabisa. Karibu sana.
Wow, karibu.
Amekuwa baraka kwangu na ndiye ameniombea mpaka nimefika hapa.
Okay.
Amen.
Unaweza ukamjibia hilo pia kwamba namna gani ambavyo huduma yenu inapatikana, lakini kabla ya hayo pia tukufahamu kwa majina unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Elisha Mbavu Mtangilwa.
Okay.
Ndio, na hudumu kwenye ofisi ya kitume.
Okay, inapatikana wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Huduma inapatikana pale Sinza kwa Remi.
Okay.
Ukifika hapo unaelekea kwenye upande wa Kumsa Kuala Lumpur, unavuka daraja. Baada ya kuvuka daraja unakata kushoto, mtaa wa pili. Ukifika kwenye namba 26 utakutana ukumbi pale na bana ya Nabii Oliver.
Okay.
Ukifika hapo utahudumiwa bila shida, na ratiba zetu zinaeleweka tu. Ni kila Jumanne kuanzia saa 4 hadi saa 10 huduma zinafanyika, ni bure bila malipo, isipokuwa ukizamiria mwenyewe kumtolea mtumishi wa Mungu pia uziwiliwe. Kila Jumanne na Alhamisi huduma pale kuanzia saa 4 hadi saa 10 jioni, na Jumatano na Ijumaa saa 10 jioni ipo ibada ambayo inaendesha neno la Mungu, unabii na maombezi. Na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 1 hadi saa 3:30 na ibada ya pili saa 4 hadi saa 8. Ukifika hapo mtu wa Mungu utahudumiwa.
Ukiwa kama nabii ulikuwa unakutana na changamoto gani? Mke wetu yuko wakati anafanya masomo bado, ulikuwa unakutana na changamoto zipi?
Changamoto kubwa ni mzigo wa huduma. Unajua wakati ambapo Mungu amewaunganisha watu, kila yule ana sehemu yake, na pia hata watu kuna wale ambao wanaotamani kuhudumiwa kwa huduma ya kinabii, wengine huduma ya neno, wengine kwenye huduma ya maombezi. Sasa wakati mwingine watu wakija, nina jukumu ya kukava na sehemu yake pia, yaani nitoe neno hapo hapo, baada ya neno niingize watu kwenye maombi ya maombezi. Sasa hiyo pia ni majukumu mengine ambayo ni sehemu yake, na mimi pia naifanya hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa kipindi chote hicho, Mungu amekuwa mwema kwetu. Na zaidi ya hiyo pia kama majukumu ya mama nyumbani, tunashukuru Mungu alimwezesha kustahimili hivyo hivyo hata hakuwepo kwa upungufu wowote. Tunamshukuru Mungu pia tupatie ule moyo tayari kumwezesha bila fikia kwenye kuhitimu kama hivi siku ya leo.
Sambamba na kukupa hongera, unaweza kuzungumza chochote na wanaokutazama sasa hivi kupitia media ambayo mic ziko mbele yako.
Ndio, kwa kweli mimi nashukuru kwa uwepo wenu nyinyi wote kwanza. Mungu awabariki na kazi yenu ni njema, endeleeni hivyo hivyo. Na zaidi ya yote kuna wanawake wengine ambao wanatamani elimu lakini waume zao wanakuwa na wivu, waume zao wanakuwa na mambo kuona kwamba mwanamke hastahili ama hafai. Ila kwa mtazamo wangu mimi nafikiri kwamba mume ukimwezesha mke wako atafanya mambo makubwa hata zaidi ya wewe baba. Kwa hiyo baba yote ambaye ninanitazama, na kuombea Mungu mwezeshe mke wako ili naye afikie kiwango hata ambacho wewe uko, hata kama akikuzidi sio vibaya, yote ni mema, ni kwa ajili ya kujenga nyumba yenu ama familia ama ndoa yenu. Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.